Ebane, ni noma sana katika tasnia ya Bongo Flava. Tunafahamu kwamba hakuna mtu ambaye asimjua Ali Salehe, lakini kama Kiba King Kiba, ambapo tumeona mambo mengi yameweza kuhappen hivi siku za karibuni, ambapo tumeona akiwa na ugomvi mkubwa sana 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 na management yake ambayo ilikuwa anafanya nayo kazi, lakini pia kwenda mbali sana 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 na kufikia hatua sasa meneja wake yule akawa anamzungumzia vibaya sana. Tunajua kabisa Esi Mgimba ndiye aliyekuwa meneja wa Alikiba, ambapo bana baada ya kutokea hitilafu za hapa na pale, watu hawa wakiwa wanashambuliana kwa maneno kabisa. Kisa zikilianzia katika habari za chini chini na kusemekana kwamba mtu mzima Alikiba inawezekana kabisa sasa hivi hafanyi kazi na Esi Mgimba ambaye ndio aliyekuwa meneja wake. Lakini baada ya tetesi hizo bana, watu walienda chini chini na kufukua kuna kitu gani kati ya mtu mzima Alikiba na meneja wake huyo hapo, ambapo mambo hayo yalishindwa kufahamika ama ilishindikana kupata suluhisho la tatizo hili, kwa sababu kila mmoja alionekana kwamba hakuna anayejua na watu wakiamini kwamba hawawezi kushindwana katika kazi. Lakini bana, yaliyotokea ndipo utakapojua kwamba ukistaajabu ya Musa utashangazwa na Firauni. Basi baada ya hapo kupitia chombo cha Clouds FM kiliweza kumpigia Esi Mgimba na kumuuliza habari za kuwa yeye ameweza kuachana na King Kiba. Lakini bana, Esi Mgimba kitu alichofanya aliweza kukanusha na kusema kwamba bado hajaachana na kumsapoti Alikiba, yeye bado ni meneja wa King Music, bado ni meneja wa Alikiba, kitu ambacho watu wakaanza kuaminishwa kwamba kumbe inawezekana zile stori za mitandaoni si za kweli. Lakini bana, baada ya hapo Clouds kama tunavyojua hawakuishia tu kwa Esi Mgimba, bali walienda pia na kumpigia King Kiba Alikiba, ambapo yeye Alikiba aliweza kufunguka kwamba na kusema bana, kusema za ukweli mpaka sasa hivi Esi Mgimba hatufanyi naye kazi. Alikiba aliweza kusema haya kwamba kwa sasa hivi kusema za ukweli Esi Mgimba hawafanyi naye kazi. Basi hapo sasa ndipo palipoibua maswali mengi, watu wakajiuliza, je, mkweli ni Alikiba au mkweli ni Esi Mgimba? Basi hapo sasa ndipo maswali yakaanza. Lakini muda si mrefu baada ya tatizo hilo kutokea, Esi Mgimba alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuanza kuongea maneno mengi sana sana sana, kwa sababu Alikiba kule alivyoulizwa aliweza kuongea mambo mengi na kusema kwamba Esi Mgimba ni mara yake ya kwanza kufanya kazi ya umeneja, hivyo hana uzoefu wa kutosha. Na pia aliendelea kusema kwamba Esi Mgimba yani level zake ni za chini kabisa na wameamua kuachana kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake. Lakini akasema kwa sasa hivi atakuwa amejifunza vitu vingi kupitia kwa Alikiba. Kwa hiyo akipata msanii mwingine wa kummanage, ana imani atafanya vyema sana sana sana, kwa sababu kama ni makosa yake ashajifunza kutoka kwa Alikiba. Bana, maneno hayo hapo yaliweza kumuuzi sana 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 Esi Mgimba na kuweza kwenda kwenye Instagram yake na kuandika vitu vingi sana, ambapo moja ya alichoandika ni kwamba alisema yani tatizo la Alikiba anapenda sana kushindana na watu ambao sio level yake, ambapo amesema kwamba kwa sasa hivi Alikiba amekuwa ni msanii mdogo, mno, hivyo ni vyema angetulia na kutuliza kichwa na kuanza kurudi mdogo mdogo, lakini yeye anachokitaka ni kushindana na vitu ambavyo haviwezekani, ambapo ukimshauri ndipo ambapo Ana paniki. Basi bana, kutokana na hivyo moja kwa moja mashabiki wakajua kabisa dongo hili lilikuwa linaenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tulikuwa tunamuona Alikiba huwa anashindana na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi walianza kusema kwamba haiwezekani kabisa wala hauwezi kumkompea mziki wa mtu mzima Diamond Platnumz na Alikiba, bali tu ni kama watu hawa wanafananisha vitu viwili ambavyo havifanani, ambapo lakini watu wengi ama mashabiki wamezidi kuonyesha kwamba Alikiba pia ana nguvu, ana empire yake, hivyo anaweza kufanya chochote katika himaya yake. Hivyo basi mafansi wa Alikiba ni wengi sana, lakini mafansi pia wa Diamond Platnumz wakionekana wakiwa pia ni wengi sana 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 sana, kitu ambacho kinapelekea kuwa na ushabiki ambao hauishi ama kuwa na uhasama ambao hauishi, kwa sababu mashabiki wa Alikiba wanapiga madongo sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz wanapiga madongo sana kwa mtu mzima Alikiba. Basi bwana, tunajua kabisa awali hizi habari za kusambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa mwanamuziki huyo alimfukuza kazi meneja wake huyo kitambo, ila tu pia wiki hii jambo la taarifa zikaanza kuvuma kwa kasi kama moto wa kifuu. Anasema kwamba ni muda kidogo tangu jamaa amteme meneja wake Esi Mgimba. Asema watu wengi walikuwa hawajui mpaka juzi kati ilivyokuja kuvuja. Kilieleza chanzo makini kilicho ndani ya lebo ya King Music iliyo chini ya King Kiba. Chanzo hiko bana kilieleza kuwa sababu iliyomfanya Kiba amuengue meneja wake huyo ni kupishana kwenye utendaji wa kazi. Sasa hawa ni watu wa karibu baada ya muda mrefu sana kutokea zile tetesi zile, lakini sasa hivi watu wanasema kabisa, yani kitu kilichofanyika mpaka kuwezwa kuondolewa umeneja ni kupishana kwenye utendaji, hakuna kingine, kwa sababu anasema Alikiba alishazoea kuachia nyimbo moja mwaka mzima, lakini yeye meneja akajifanya anataka mwanamuziki wake atoe nyimbo nyingi. Ndicho kilichomponza. Yani meneja alikuwa anataka Alikiba atoe nyimbo back to back, lakini yule bana meneja wake lakini Alikiba mwenyewe hanaga utaratibu huo. Alikiba utaratibu wake yeye ni kuhakikisha kwamba anatoa nyimbo moja kwa mwaka au nyimbo moja kwa miaka miwili au nyimbo mbili kwa mwaka. Basi hanaga haraka sana na kutoa nyimbo nyingi, ambapo kilieleza chanzo kwamba jambo hilo lilizua gumzo la aina yake mara baada ya kuvuja issue hiyo, ambapo kila mtu alikuwa na mtazamo wake juu ya swala hili, ambapo baadhi ya mashabiki walisema kwamba Kiba ametofautiana na meneja wake huyo kwa sababu ana kazi nzuri, ana kasi nzuri ya kikazi, lakini kwa sababu ana kasi nzuri ya kikazi, lakini yeye anataka kwenda taratibu, ambapo Kiba hataki kupelekeshwa, anataka mambo ya kimwinyi yale. Sasa mtoto wa kike anataka kuona matokeo ya haraka. Si unajua muziki ulivyo na ushindani, ambapo alisema mda mmoja mtandaoni kule Instagram. Lakini wengine walisema kuwa huenda Kiba ametofautiana na meneja wake huyo kwa sababu ameshindwa kutimiza malengo aliyowekewa na uongozi wa Alikiba. Alisema kwamba mimi nasikia dada ameshindwa bwana kwenda na malengo ya kumfanya Kiba awe namba moja Bongo, ndio maana akaachana naye. Pia hiyo ni kauli ya muda mmoja. Lakini pia chanzo chetu cha habari kiliweza kumtafuta meneja huyo wa Kiba Ili kuweza kujua ukweli ni upi katika mengi yanayozungumzwa, ambapo alipopatikana alisema hawezi kuzungumzia issue hiyo. Alisema kama kuna mabadiliko yoyote ALIKIBA ndiye anayeweza kuyazungumzia, alisema Esi Mgimba. Lakini baada ya kumalizana na meneja huyo, vile vile chanzo chetu kiliamua kumtafuta ALIKIBA mwenyewe kisha kumbana ili atengue utata uliopo, ambapo baada ya kupatikana alikiri kuacha kufanya kazi na meneja huyo na kuongeza kuwa kwa sasa wapo kibiashara zaidi. Bana, hayo mambo ndiyo yalivyokuwa, hivyo tu ndiyo tasnia Bongo Flava ilivyo. Basi mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa na maoni yako, unaweza kukomenti hapo chini, lakini pia ukisubscribe na kuweka notification yako utakuwa umetisha sana.